Mohammed.
Siku ya Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa zetu za Nipashe. Kenya imeshinda dhahabu nyingine. Tuna taarifa hiyo na nyingine nyingi hivi punde, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
She's run away with it. 8:51, phenomenal from Faith Cherotich.
Wakenya wazidi kung'aa Tokyo, Faith Cherotich akishinda dhahabu kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji.
People are being promoted after every 3 years in the public sector, in the public service. While lecturers can stagnate in one job group for 20 years.
Wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu 42 kote nchini wagoma wakidai malipo yote ya malimbikizi ya mishahara.
We have found that more than 50,000 students so far were not there before.
Mabilioni ya pesa za kufadhili wanafunzi yaporwa, zaidi ya wanafunzi hewa 50,000 wakifaidi pesa hizo. Mdhibiti wa bajeti apiga king'ora kuhusu akaunti haramu za kaunti, Homa Bay ikiongoza kwa akaunti 558 za benki. Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Karibu. Mwanariadha mchanga Faith Cherotich amempiku bingwa wa Olimpiki Winfred Yavi na kushinda dhahabu katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji na kuweka rekodi mpya katika mashindano ya dunia ya riadha nchini Japan. Ushindi wa Cherotich umeongeza medali za dhahabu za Kenya kufika 4 kwenye mashindano hayo. Reynold Cheruiyot naye ameshinda shaba katika mbio za mita 800 upande wa wanaume. Kufikia sasa Kenya ni ya pili nyuma ya Marekani kwenye jedwali na medali 7, kama anavyotuarifu Luqman Mahmud.
With us, the Olympic 800-meter champion from Beijing, to give us insight. What a
Wanariadha tajika katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji walikuwa katika fainali hizi hii leo jijini Tokyo, Japan.
In this women's 3,000 steeplechase.
Kuanzia mwanzo, Winfred Yavi kutoka Bahrain alishikilia usukani wa mbio hizo za mizunguko 7.5.
Champion of 2000.
Faith Cherotich wa Kenya na Peruth Chemutai wa Uganda wakiwa karibu naye.
And that time Chemutai has gone down.
Ila Chemutai alianguka mbio hizi zilipokuwa zikiendelea.
Coming into this race.
Katika raundi ya mwisho, Cherotich alijikakamua kwenye mita 200 za mwisho na kumshinda Yavi akiipa Kenya medali ya 4 ya dhahabu.
Youngest ever medalist in the World Championship steeplechase in Budapest is going to be the winner here in Tokyo. She's run away with it.
Alitumia muda wa dakika 8 sekunde 51.59 huku Yavi akimfuata kwa dakika 8 sekunde 56.46, Sembo Almayew wa Ethiopia akiridhika na shaba.
Then I realized I am strong on the last barrier, so the water barrier, and I normally have a kick. I believe in myself for that. Yeah.
Habit of doing that, but so too has Kerr.
Kenya ilijivunia nishani nyingine ya shaba Reynold Cheruiyot alipomaliza watatu.
Watch for Reynold Cheruiyot on the outside.
Katika mbio za mita 1500 upande wa wanaume, mshindi alikuwa Isaac Nader wa Ureno huku Jack Wightman wa Marekani akiwa wa pili. Kwa sasa Kenya imekusanya medali 7 ikiwa ni pamoja na dhahabu 4, fedha 1 na shaba 2.
The pace was too slow, so I stay in the middle until the last 200. Nikaweza kusprint the last 200 meters. So nashukuru Mungu nimekuja position 3.
He won the title with a 90-meter throw a decade ago.
Hapo kesho mrushaji mkuki Julius Yego atashiriki fainali kuwinda medali zaidi baada ya kufuzu hii leo. Yego alirusha mita 85.96 katika nusu fainali. Lukman Mahmud, runinga ya Citizen.
Na mambo bado kuna mita 5000 tunasubiri Chebet atafanya mambo gani? Tukiendelea mbele ni kuwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC sasa inasema haina fedha ya kutosha kuandaa chaguzi ndogo 8 zinazotarajiwa mwezi Novemba mwaka huu. IEBC ikisema kuwa hazina ya kitaifa haijatoa fedha za kuandaa chaguzi hizo. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, IEBC inasema inalenga kusajili vijana milioni 4 kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Paragraph 1992.
Alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa ya uhasibu kwa mara ya kwanza tangu kuchukua mikoba ya wenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Allow me just to again reiterate.
Erastus Edung Ethekon akieleza baadhi ya changamoto za tume hiyo, akifichua uwezekano wa kusambaratika kwa chaguzi ndogo 8 za mwezi Novemba mwaka huu.
The 16 had been provided for. And we sought, of course, a meeting with the Treasury, and we raised the matter of the additional 8. And they assured us that they'll be giving us funding for those ones as well. And so we are working with them. There's a bit of back and forth. I hope they will unlock that very quickly, because the timelines are sensitive, because election is a time-sensitive event.
Tume hiyo ikisema chaguzi hizo zitatumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kuandaa.
We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16, and the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1 billion 46 million for the purpose of by-elections.
IEBC pia ikisema inalenga kufikisha sajili ya wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 hadi takriban milioni 29.
We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa inawarai wanasiasa kupunguza nyuzi joto za kisiasa na kuhakikisha kwamba taifa linadumu kwa amani, huku ikiahidi kuandaa chaguzi ndogo zilizo huru, haki na kuaminika. Emmanuel Toro, Runinga Citizen, kutoka Bunge, Nairobi.
Shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma zimetatizwa baada ya wahadhiri wa vyuo vikuu nchini kuanza rasmi mgomo wao wa kitaifa. Wahadhiri kutoka vyuo vikuu 42 kote nchini wanagoma licha ya serikali kuahidi kuwapa shilingi bilioni 2.5 kurejea kazini. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, wahadhiri hao wanasema hawatarudi kazini hadi watakapopata malipo yao kama walivyoafikiana na serikali.
Asubuhi katika chuo kikuu cha Nairobi, masomo yametatizika hapa, walimu wakisusia masomo na kuamua kuingia barabarani.
Phase 2 was supposed to be paid from the 1st of July. Yet again, the government has reneged. We as workers have been patient. This is going to be the third month.
We are here because we'll continue to be here until such a time that we receive a bank alert.
Upweke wa madarasa ukiwa dhahiri katika vyuo vikuu vya umma kote nchini, sababu ikiwa mvutano kati ya wahadhiri na serikali.
The reason why we have launched this strike is because the government has failed to pay us 2.73 billion. The only thing I got yesterday was a letter. Dons do not eat letters.
Kwa mara nyingine, walimu wana hasira na serikali, wakisema haina ahadi na walioafikiana kwenye mikataba ya nyuma.
If that money is not paid, hawa wafanyikazi hawarudi wapi? Hawarudi. Hawarudi. Then we have another cycle that has already taken off. The life of that cycle has started. The 2025-2029 CBA.
Wahadhiri hawa pia wakilaumu serikali kwa kukataa kuwafikia mazungumzo kuzungumza nao. Na sasa wanasema katu hawatarejea darasani licha ya serikali kuahidi shilingi bilioni 2.5 ili warudi kazini.
We are not going to allow the national government every time or the IPPCF to make us negotiate our CBAs at the tail end.
Kutoka Kisii hadi Pwani, Kakamega hadi Narok, hali imekuwa pweke vyuoni, walimu wakisalia ngumu.
Among the 42 universities, that is the payment of the second phase of the 2021-2025 CBA. And then jumpstarting the negotiations for 2025-2029.
Wahadhiri hawa wanapopigana na serikali kama fahali wawili wakuu, wanaoendelea kuumia ni wanafunzi wanaosubiri kuendelea kuendesha dau la elimu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Huku haya yakijiri, katibu wa elimu ya msingi Julius Bitok amefichua kwamba zaidi ya wanafunzi 50,000 hewa wamekuwa wakifaidi mgao wa serikali wa shilingi 15,000. Bitok amesema kuwa uchunguzi unaoendelea umefichua kwamba idadi ya wanafunzi hawa iliongezwa katika baadhi ya shule, akifichua sakata ya kufujwa kwa mabilioni ya pesa, kama anavyotuarifu Melita Oletenges.
Ukaguzi unaoendelea katika shule za sekondari kubaini idadi halisi ya wanafunzi imefichua sakata kubwa ya mgao wa serikali kuwafaidi wanafunzi hewa.
This is serious.
That's why
This is very serious.
Katibu wa elimu ya msingi Julius Bitok aliyefika mbele ya kamati ya elimu bungeni aliwaambia wabunge kuwa ukaguzi wa shule 17,000 kati ya 32,000 umefichua maelfu ya wanafunzi hewa.
We have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things.
Kwa mujibu wa Bitok, uchunguzi huu pia umebaini kuwa baadhi ya walimu wakuu wamekuwa wakidanganya kupata mgao zaidi wa serikali, japo wanakamati wametaja maafisa wa serikali kuwajibishwa. Kamati ya elimu vilevile ikiibua maswali kuhusu tuhuma za kuwepo kwa shule hewa.
In the schools, verification of schools, have you found where capitation has gone to non-existent school up to now?
We can't confidently say there's a ghost school. We can't say that.
Thank you.
But we can say the numbers have gone down, but in the next 1 week or so, we should have a very clear position if there were schools that are non-existent.
Sakata hiyo sasa imefichua kwamba mabilioni ya pesa yalifujwa kupitia wanafunzi hewa.
If 50,000 schools, if 50,000 students, you have an ad, a discrepancy, what is the cost? What was the director of secondary education doing? What was the director of primary school education doing? And what was your capitating officer who is next to you, the accountant, doing? Somebody has to pay for this money.
You go to schools like a school in Narok. You find children studying in Lenana High School. The children are doing their exams, they are studying outside, sitting in the sun, and yet there's a school in Kenya where 50 million is given when there are other schools that children are studying outside.
Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o sasa anasema kuwa akaunti zote nchini zimekuwa zikiendesha akaunti za benki ambazo hazijaidhinishwa. Nyakang'o anasema kuna kaunti kama vile ile ya Homa Bay ambayo inaendesha zaidi ya akaunti 500 za benki. Kwa jumla, kaunti hizi zimeandikisha zaidi ya akaunti 5,000 ambazo hazijaidhinishwa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Leto.
Maswali chungu nzima yameendelea kuibuka kuhusu ripoti ya msimamizi wa bajeti kuhusu idadi ya akaunti za benki ambazo magavana wanapaswa kuwa nazo katika kaunti zao. Kulingana na msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o, kaunti zote 47 zina jumla ya akaunti za benki 5476, baadhi ambazo ni akaunti za siri ambazo hazijaidhinishwa na afisi yake. Kulingana na ripoti hiyo, kaunti ya Homa Bay ndiyo iliyo na akaunti nyingi zaidi ikiandikisha akaunti 558, huku Kitui ikiwa na akaunti 350 katika benki mbalimbali. Kaunti za Bungoma na Nakuru zote zimeorodhesha kuwa na akaunti zaidi ya 300. Kaunti ya Baringo ina akaunti 280 huku Kwale ikiendesha akaunti 240. Machakos nayo ikiweka pesa kwenye akaunti 231 ambazo msimamizi wa bajeti anasema baadhi ya akaunti hizi ni za siri. Kutapakaa kwa akaunti za kuhifadhi pesa za umma kwenye benki mbalimbali ina uwezekano ya utepetevu na kupotea kwa pesa za umma. Kaunti ambazo zimeorodheshwa kuwa na idadi ndogo ya akaunti hizo ni pamoja na kaunti za Nandi, Kisii, Siaya, Tharaka Nithi na Murang'a. Kulingana na ripoti hiyo ya Nyakang'o, magavana Stephen Sang wa Nandi, George Natembeya wa Trans Nzoia, Patrick Ole Ntutu wa Narok na Isaac Mutuma wa Meru ndio mabingwa wa maendeleo mwaka huu. Kwenye ukusanyaji wa ushuru, gavana wa Kisii Simba Arati ameongoza kwa kukaza kamba pamoja na magavana wa Tana River, Wajir na Kirinyaga. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Tuelekee kule Pwani ambapo Rais William Ruto ameendelea kuwasuta wapinzani wake akiwataka waache kuendeleza porojo kuhusu uongozi wake. Rais Ruto aliendelea na ziara ya Pwani akiwa Mombasa hii leo, ameendelea kusifia maendeleo yaliyofanywa na serikali yake katika miaka mitatu ya uongozi. Rais amezindua miradi kadhaa na kutoa hati za ardhi kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Rais William Ruto alikita kambi Mombasa akizuru miradi tofauti ikiwemo kuzindua reli kutoka mjini kuelekea reli ya SGR Miritini, ukarabati wa barabara ya Jomvu Mariakani pamoja na kutoa hati miliki zaidi ya 800.
Kuna mheshimiwa mwingine hapa.
Kote Rais alishuka na mijeledi ya kisiasa kwa wapinzani wake akiwataka kupunguza porojo, akiahidi kuwabwaga debeni.
Wasituletee porojo. Kwanza watafute sera, watafute mpango, watafute ajenda, ndio tukuje tushindane. Bure watazama mapema na asubuhi.
Umesaidia taifa la Kenya kuondoa siasa mbovu ya ukabila, utengano na kushuku baina ya watu wetu hapa.
Rais akijipiga kifua kuhusu utendakazi wake miaka mitatu aliyokuwa uongozini.
Mambo ya siasa itakuja 2027. Hawa wananchi ni mafundi, wanajua nani wa kufaa, nani hafai, nani wa kufanya kazi, nani wa pang'ang'a.
We don't take it for granted that leo umekuja kuanzisha safari ya gari la moshi kwa mara ya kwanza katika jimbo la Mombasa kwa shilingi 50.
Taksi 1000, matatu 400, lakini train ni shilingi 50.
Rais Ruto ametangaza serikali yake imetenga mabilioni ya fedha kuweza kutatua suala la ardhi pwani, pamoja na kutetea mradi wa afya kwa wote SHA na mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Taarifa yake Francis Mtalaki inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Mengi zaidi ni hivi punde, usiende mbali. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Polisi katika eneo la Ndeiya, kaunti ya Kiambu, wanachunguza tukio moja ambapo genge la uhalifu lilivamia na kuanza kubomoa nyumba katika kijiji cha Boma. Wavamizi hao waliokuwa wakisafirishwa kwenye magari matatu na pikipiki walivamia kijiji hicho mwendo wa alfajiri na kupora baadhi ya vitu vya nyumbani kabla ya wakazi kuwazidi nguvu. Ni hatua iliyosababisha magari matatu na pikipiki moja kuchomwa na wananchi. Wakazi wa eneo hili sasa wakitaka polisi kuimarisha doria, wakilalamikia kuzidi kwa mashambulizi ya magenge. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Ndeiya, Ephantus Njagi, amesema polisi na wakazi wanashirikiana kubaini chanzo cha shambulizi hilo.
Ni seek justice. Justice ya nyumba yangu ambayo nimejenga na pesa zangu. Pia na tupewe usalama, security kwa hii area. Jua watu walikuja huku kwote na walikuwa watu pikipiki mingi na hakuna mtu anajua zimetoka wapi. Na ni watu wajulikani kwa hii area, hakuna mtu alijua mmoja wao.
Magari matatu na motorbike moja ilichomwa, yenye imechomwa kwa kiwango hatuwezi jua even number plate ama kujua hizo magari ni za kina nani, lakini ile kitu mzuri ni ya kwamba kiwango yetu ya DCI na crime hiyo hao ofisa wote wamefika kwa hii eneo na wanaendelea kung'ang'ana kuangalia ama kujua sababu ya hiyo jambo ifanyike.
Mamlaka ya Kilimo na Chakula AFA imezindua mpango mpya wa kufufua kilimo cha miraa ikilenga maeneo ambako miraa inakuzwa zaidi kama vile kaunti za Meru na Embu. Mpango huo unalenga kuongeza uzalishaji, kuboresha mbinu za usafirishaji na kushirikisha masoko ya kimataifa. Kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii, Dennis Otieno anaeleza jinsi wakulima wanavyojipanga ili kupata faida maradufu.
Kilimo cha miraa kimekuwa uti wa mgongo wa kaunti za Meru na Embu kwa miaka mingi. Lakini changamoto za usafirishaji, msukosuko wa bei na kupungua kwa soko zimedumaza kilimo hicho. Sasa mamlaka ya kilimo na chakula inalenga kubadili hali hiyo.
We want to increase the volume of exports that we are earning from our agriculture, and miraa is a key product in this, in terms of trying to promote and diversify the markets and be able to reach further markets.
AFA inalenga kuboresha kilimo cha miraa kwa kuweka viwango maalum, kuratibu mfumo wa upakiaji na kufungua masoko mapya ya kimataifa.
Can we diversify the markets where miraa is currently going? We want to look at markets like Djibouti, we want to look at markets like DRC, we want to look at Israel, various international markets that we've not been to, not just the traditional Somalia market.
Wakulima wanahimizwa kuzingatia usafi wakati wa kuvuna ili kuzalisha miraa salama na safi inayokidhi viwango vya kimataifa.
Wale wanasuna miraa lazima wawe wasafi na wanasafisha mikono kabisa. Alafu ile kamba za kufunga naye lazima tuiose kabisa, na ile maandishi ya kufunga naye tuhakikishe hakuna wadudu wako karibu karibu, na tunaweka vizuri kwa gunia.
We make sure we put it in a bag, a clean bag, where that it won't interfere with other dirty things.
AFA inalenga kuongeza uzalishaji maradufu.
We want to move from the current almost 18 tons to 26 tons per hectare, and also be able to move the annual production from the current 2,000 metric tons to about 57,000 metric tons.
Hii miraa iimalize, ikuwe kitu ingine, ikuwe hata ikuwe sweet gum, ikuwe hata ikuwe juice, itoe variety ingine, itoe yani ihakikishe ikuwe kitu ingine.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Karibu tena. Shabiki.com imezindua mchezo mpya Shabiki Super Jackpot wa kitita cha shilingi milioni 100. Mshindi mkuu atakuwa mwenye kubashiri mechi 17 kati ya 17 kwa usahihi. Hata hivyo, wanaotabiri sahihi kati ya mechi 13 hadi 16 pia watapokea bonasi za Super Jackpot. Uzinduzi huu ukipanua huduma za Shabiki.com na kuwapa mashabiki fursa za kujishindia zawadi. Aidha, atakayekosa kubashiri mechi yoyote sahihi naye hatatoka bila kitu, kwani kuna zawadi maalum kwao pia. Kiunzi cha Shabiki.com sasa kinapatikana kwa urahisi kupitia Play Store kwenye simu yako. Hafla hii ilifanikishwa na kaunti ya Nairobi na idara ya turathi za kitaifa.
Shabiki.com sisi watu tunasikiza community yetu, tunasikiza kitu fans wetu wanasema and our players and our punters. We are all about giving out the best gaming experience. Saizi tumewalaunchia jackpot ya 100 million. Our bonuses start from 13, 14, 17. Watu wa zero pia msijali, msidhani tumewasahau. Zero pia unapata bonus yako safi.
Fanya hapa archives hapa kwa Shoeshine. Nimeona watu washabiki wamekuja, wakatuambia tuwekelee bet na nimewekelea nikapanga line. Saa hii nimeenda nimeingia kwa stage nimepata coins. Nafurahia wame launch super jackpot ya 100 million. Inshallah hiyo ndio naikujia.
Kwingineko, Evans Mutul na Alex Chavulimo wamejishindia likizo ya siku mbili pamoja na familia zao katika hoteli ya Salt Lake Safari Lodge Tsavo kwa hisani ya kampuni ya View Travel. Wawili hao walikuwa miongoni mwa madereva 375 wa teksi za mtandao za Bolt waliotambuliwa kwa utendakazi bora katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kampuni hiyo imewazawadi washindi katika makundi mbalimbali. Carol Watiari, mkuu wa mauzo katika kampuni ya View Travel, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano na kampuni za usafiri kwani zinachochea ndoto za Wakenya kutalii nchini.
Ujamaa. We are Africans. We know what community is. We've been raised in communities. I've been raised in a community, and I value our Bolt community very, very much. Building professionalism, commitment, giving your best of your best to your riders every day. And we say thank you for that. Congratulations again.
For the third year in a row. And we are excited to be among you who are bringing the city on the run. And we appreciate you for bringing the hospitality and putting us on the go. So we really do appreciate you, and we are here not just as you travel, but here to award you.
Kufikia hapo tunabudi kukuaga na kukumbusha tu ligi ya klabu bingwa barani Ulaya ni Champions League imeanza kwa timu zilizofuzu kushiriki. Kuna timu zingine ambazo zina watch kwa TV kama sisi. Na Arsenal walishinda jana dhidi ya Athletic Club 2-0. Martinelli alifunga. Sikumbuki na alifunga bao ya pili.
Oh, Trossard ambaye pia alimpa pasi ya hiyo bao ya kwanza. Yaani nakueleza nimewatch hiyo goal mara ngapi. Inaendelea hii leo usiku ligi ya klabu bingwa barani Ulaya. Wanaoangalia kwa TV waendelee kuwatch Chelsea na Bayern Munich leo usiku, mechi muhimu ya kutazama. Na wikendi ikifika tunarejea katika ligi ya Uingereza, Arsenal na Manchester City. Tuzungumze wiki ijayo. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Asante na kwaheri.